Bwana wabariki sana. Yaani watu wametoa imani yao kwa Mungu wakaweka imani kwa vitu ambavyo vimefanywa kwa mikono tu ya wanadamu. Chumvi zimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Na hivi vitambaa na vitu vingine. Ama? Ni Mungu akampa mwanadamu maarifa atengeze chumvi, atengeze vitambaa, vitu kama hivyo. Na watu wanaamini hivyo hivyo na wamejaa. Sasa wanapelekwa hivyo hivyo. Saa hii nije hapa na chumvi sasa nianze kuwapatia chumvi mrudi nayo nyumbani ukifika. Huu ni uchawi bwana. Huu ni uchawi. Bwana abariki sana. Biblia inasema kwamba tokeni miongoni mwa watu kama hao ili mwabudu Mungu aliye hai. Lakini watu hawataki kumwabudu Mungu aliye hai. Wanataka tu hivi vitu vinavyoonekana tu. Saa hii nichukue maji niwamiminie hapa muanguke. Alafu mkitoka hapo wanaenda kutangaza sifa zangu huko nje. Sio sifa za Mungu. Yule jamaa ana nguvu. Kesho utaona vile watu watajaa hapa. Bwana bariki sana. Ni kwa sababu watu wanapenda vitu ambavyo wanaviona kwa macho. Wanataka sarakasi ndio waseme sasa kule kuna Mungu. Mungu afanye kazi hivyo. Mungu ni roho. Na anataka wale wanaomwabudu katika roho na kweli na umwamini ndani ya moyo wako. Sio kumwamini kwa kuona ule jamaa ambaye anasimama na kuhubiri na kufanya miujiza yake ya uongo uongo. Hapo sasa ndio watu wanapata kumwamini. Tutamwamini Mungu aliye hai. Na hii imani ni ya mtu mmoja peke yake. Sitamwamini Mungu kwa sababu ya mke wangu, kwa sababu ya eti ananibebea imani. Hapana, ni mimi mwenyewe na yeye pia amwamini huyo huyo Mungu. Bwana abariki sana. Kwa hivyo tumwabudu Mungu aliye hai, tusidanganywe katika ulimwengu huu. Waacha hao wenye kushika hiyo njia washike, lakini wenye kumwamini Mungu na kumwabudu katika roho na kweli waendelee na hiyo nafasi. Bwana abariki sana. Tumpigie Bwana makofi. Kitabu cha Ufunuo ikasema Yohana alipopelekwa katika hicho kisiwa akasema nikaona, kisha nikaona Yerusalemu mpya ikishuka. Bwana abariki sana. Amen. Kwa hivyo ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo hapo kunapatikana Yerusalemu mpya. Unajua wakati brother amesema Mungu alikuwa anataka awe na wana, watoto wake. Siku moja nilisikia bwana mmoja akibishana na wenzake ya kwamba Mungu anawezaje kukuwa na watoto kwani anazaa? Yaani wanadamu wanaelewa mambo ya Mungu kulingana na yani katika uwanadamu. Bwana abariki sana. Hawajui ya kwamba neno, unajua watu wengi hawajui ya kwamba neno la Mungu ni la kiroho. Wao wanataka kulichukua tu hivyo hivyo vile vimekuja. Vile imekuja twende nalo hivyo hivyo. Mungu ni roho. Wakati neno lake linatajwa, ujue ni roho ndio inatajwa. Bwana abariki sana. Kwa hivyo hatuwezi kulichukua neno la Mungu kibinadamu hivyo hivyo. Wakati Mungu alisema na niwe na wana, na tunajua katika ulimwengu huu kuna watu wengi utasikia huyu ndiye baba yangu wa kiroho. Huyu ndiye baba yangu wa kiroho, kama brother yuko hapa. Sasa huyu ni baba yetu wa kiroho. Bwana wabariki sana. Tunaye baba wa kiroho moja peke yake, ni baba yetu wa mbinguni. Yeye ndiye Mungu baba yetu wa kiroho. Mwanadamu kamwe hawezi kuwa baba yetu wa kiroho. Lakini ukisema huko nje, wale ambao hawaelewi watakwambia hakuna. Unadanganya. Kwa sababu wao wamefundishwa. Hata yule naye anasema mimi ndiye baba yenu wa kiroho. Anasema lele. Bwana wabariki sana. Lakini tunaye baba wa kiroho, Mungu peke yake, Mungu Baba. Yeye ndiye baba yetu wa kiroho. Bwana wabariki sana. Amejaa mwingi wa rehema. Nilikuwa nataka nisome kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona 4. Na sote tunajua Yona, ukisoma kitabu chote kuanzia chapter 1 uje mpaka chapter 3, utakuta vile Yona Mungu alikuwa anataka kumtumia ili apeleke ujumbe. Bwana wabariki sana. Amen. Tuko pamoja eh? Yes, very good. Mungu alikuwa anataka kutumia Yona ili apeleke ujumbe, apeleke habari njema kwa watu wa Ninawi. Bwana wabariki sana. Wale watu walikuwa na mambo ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu. Lakini ukumbuke kule ndani kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamwamini Mungu. Mungu alikuwa anapendezwa nao. Bwana wabariki sana. Sasa hii habari ikamjia Yona, Mungu akaongea naye. Akamwambia, Bwana, nataka uende kule upeleke habari njema.
Ya kwamba ninakuja kuwaangamiza, lakini wakitubu dhambi zao na wageuke. Bwana awabariki sana. Wamrudie Bwana Mungu, nitasikia maombi yao na nitawaponya na sitawaangamiza. Lakini sasa si huyu Yona nimekaa nikifikiria sijui alikuwa ni mtu wa aina gani. Yona 4 mstari wa pili anasema akamwomba Bwana akasema, na kuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbia Tarshishi. Sikiliza sasa. Wakati Mungu alimpa ile habari apeleke, yeye naye akaingiwa na habari zake. Bwana abariki sana. Badala ya kupeleka, akawaza kukimbia, kutoroka uso wa Bwana. Unaweza kimbia uso wa Bwana kweli? Mwanadamu hawezi kimbia uso. Hakuna kitu ambacho kinaweza jificha kitoke katika uso wa Bwana. Sasa yeye akataka akimbie atoroke, kwa sababu unajua Yona alikuwa na akili ya kwamba Mungu akisema nitakuadhibu hakuna kurudi nyuma. Hakujua kwamba Mungu amejaa rehema na neema. Bwana awabariki sana. Sasa yeye akawaza kukimbia, akatoroka akaenda, lakini nguvu za Mungu ziko kila mahali. Chini ya maji ziko, ndani ya samaki nguvu za Mungu ziko. Bwana abariki sana. Lakini huko nyuma alimezwa na samaki ili ujumbe uweze kufika, ili watu wapate kumrudia Bwana Mungu. Bwana abariki sana. Sasa inasema, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya. Bwana awabariki sana. Yaani Yona alijua kwamba Mungu amejaa neema. Yona katika ndani yake alikuwa anataka wale watu waadhibiwe. Bwana awabariki sana. Lakini Mungu alikuja ili watu wapate kumrudia, wapate kuwa na uzima wa milele. Na brother amesema kwamba Yesu Kristo alipokuja, alikuja kutengeza wana ili Mungu awe na wana wengi katika ulimwengu huu wanaomwabudu katika roho na kweli, na Mungu pia apate kuishi ndani yao. Bwana abariki sana. Na wale watu walikuwa wanazaliwa kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliposulubishwa na akasema imekwisha, na akasema sasa njia iko mbili, kuna njia ya uzima na kuna njia ya mauti. Sasa chagua, na akasema tuchague uzima. Ukichagua uzima kwa kumwamini, unafanywa upya na anaishi ndani yako na unakuwa mwana. Bwana abariki sana. Sasa hiyo ndio vile Mungu anazaa watoto wake. Unafanywa wana katika huo ufalme. Sasa Yona katika mawazo yake, yeye alikuwa anataka wale watu waadhibiwe. Akasema wewe ni Mungu umejaa neema. Nilijua wewe ni Mungu ugairi mabaya, rehema zote na neema iko kwako. Nilijua kwamba watu hutawaadhibu, utawasamehe. Bwana abariki sana. Au ukienda hapo mbele Yona akakasirika. Sasa Mungu anamuuliza, unakasirika na hii kazi yote ni yangu, mimi ndio nafanya. Bwana abariki sana. Hapo utakuta alitengeneza mahali. Unajua Yona alienda akakaa mahali pa juu ili aweze kuangalia Nineve pale chini, aone vile Mungu anawaadhibu. Bwana abariki sana. Na unajua kuna watu katika ulimwengu wanaishi katika hali hii. Akiona kitu chochote kimekutendekea anatamani mabaya yatutendekee. Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu wa neema anazuia. Yona, Biblia inasema akatengeza mahali pa kivuli. Na hata Mungu akaotesha, kuna mmea ambao unaitwa mtango, unaitwa mtango. Mtango. Sasa ule mmea ukamea ili uweze kumpa Yona kivuli. Sasa Yona ameketi anangojea ule mji uweze kuangamizwa. Bwana abariki sana. Lakini Mungu alipoona kwamba wale watu wakasikia neno la Mungu na wakageuka, yani wakatubu. Bwana abariki sana. Walitubu dhambi zao na Mungu akafurahishwa. Na Mungu akasema pana, wale watu sasa nitawasamehe dhambi zao. Wale watu Biblia inasema kwamba walivaa magunia wakati huo. Wakagagaa mpaka mfalme aliposikia hii ujumbe akatoka katika kiti chake akagagaa chini wakimuomba Mungu, na Mungu akasikia maombi yao, na Mungu akageuza mawazo na akawasamehe dhambi zao. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamwamini. Bwana awabariki sana. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamuita Baba. Huyo ndiye Mungu ambaye sisi kwake ni watoto.
Na sisi ni wana katika huo ufalme. Tuko katika ufalme wa Mungu ambao umejaa neema na rehema. Bwana awabariki sana. Haleluya. Tumpigie Bwana makofi.